Watoto, tunaposema mahujaji katika matumaini tunamaanisha nini? Watoto, tunaposema mahujaji katika matumaini tunamaanisha nini? Nani anafahamu? Kama kuna anayefahamu anaweza akasema. Ninyi ni mahujaji wa matumaini. Tunaposema mahujaji katika matumaini tunamaanisha nini? Tuko kwenye mwaka wa jubilei ya miaka 20, miaka 2025 ya Ukristo duniani. Na kauli mbiu ndio hiyo, mahujaji katika matumaini. Mahujaji katika matumaini inamaanisha nini? Haya, watoto hawafahamu. Watu wazima ambao mpo hapa katika misri ya watoto, mahujaji katika matumaini maana yake ni nini? Au ina maana gani? Mahujaji ni watu wa namna gani? Mahujaji ni watu ambao wako kwenye hija, eh? Si ndio? Sisi tuko kwenye hija kuu ya Ukristo. Mahujaji ni watu walioko katika hija. Hija ni nini? Hija ni safari ya kiroho. Safari yetu ya kiroho kikomo chake ni nini? Kufikia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sisi ni mahujaji katika matumaini ya kwamba tutaufikia ufalme, maana yake tuna matumaini. Sawa, eh? Sisi kama Wakristo tuna matumaini ya kwamba tutafika katika ufalme wa mbinguni. Kuna mtu ambaye ana matumaini hayo? Kinyume cha matumaini ni nini? Kinyume cha matumaini ni nini? Kinyume cha matumaini ni nini? Kukata tamaa. Kristo. Kinyume cha matumaini ni? Sasa kuna mtu aliyekata tamaa hapa ya kufika katika ufalme wa mbinguni? Yupo? Wote mna matumaini, si ndio? Wote hapa tuna matumaini ya kufikia ufalme wa mbinguni. Hakuna aliyekata tamaa hata mmoja. Sasa kama tuna matumaini hayo, sisi ambao ni mahujaji, kama tuna matumaini kwamba tutafikia ufalme wa mbinguni, Yesu leo anatukumbusha tena kuishi amri za Mungu. Au masomo yetu yote ya leo yanatukumbusha tena kuishi amri za Mungu. Sisi katika somo la kwanza tunaambiwa kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kumpenda Mungu maana yake ni kushika amri zake. Amri hizo si nzito kwetu wala hazipo mbali nasi, zipo katika mazingira yetu ya kila siku. Kwa hiyo kila mmoja wetu anaweza kuzifahamu na kuzitekeleza akitaka. Amri za Mungu tunaambiwa si nzito kwetu wala haziko mbali na sisi, na kila mmoja anaweza kuzitekeleza akitaka. Watoto, mnafahamu amri za Mungu? Mnazifahamu amri za Mungu? Wangapi wanafahamu amri za Mungu? Amri za Mungu ziko ngapi? Hebu zitajeni.